Sana ambao unafahamiana nao, especially katika hii kazi ambayo tuko nao katika zaidi ya miaka 10. Ama vipi? Ni kweli hizo stori zao zitakufanya uwaze, ufikirie na ufikirie kwa umakini sana kuhusiana na jinsi maisha yako yanavyokwenda. Hizi ndo baadhi ya stori zao. Karibu kwenye BillyNa. Vipi bwana? Uko poa bwana?
Niambie. Kwema.
Ah, COVID bwana imefanya hata tuweze salimiana bwana.
Nakwambia hata kusongea karibu ni shida bwana. Niambie brother.
Uko fiti lakini harakati eh.
Ah, mzima mzima. Tuko kazi tu. Wajua tuko wachache, tuna shift.
Naam.
Watoto wako nyumbani, watoto wako kazini.
Karibu sana bwana katika BillyNa. Na pengine miaka mingapi sasa kwenye industry?
Huu ni mwaka wa 14.
14.
14 KTN.
14 years.
Niliingia 206 Standard Group kama trainee reporter.
Naam.
Nikakuwa reporter 3 months later.
Aha.
Nikakuwa senior reporter, sasa I'm in charge of sports desk KTN.
Hiyo ni kali sana. Mimi kitu kimoja ambacho nakumbuka ni Hassan Jumaa. Hebu nifanyie kaka kama bado ipo, maana muda mrefu.
Hayo nkali hiyo.
Muda mrefu.
Ipo maanake wana show zilizala viwanjani saa 11 hadi saa 12, lakini nimepunguza, nimefupisha kwa sababu ya COVID.
Aha, naijua Zilizala. Aha. Ya muda.
Wajua michezo hakuna bwana. Sasa kwa sababu ya COVID.
Ikabidi uifupishe.
Fupisha nimeifanya mpaka saa 11 na dakika kama 25 hapo.
Aha. Na hiyo nipatie Hassan Jumaa jamani. Kuna mtu atakuisikia sasa hivi.
Hassan Jumaa, KTN michezo.
Ingekuwa si COVID, sasa hivi ungekuwa uko wapi unafanya nini?
Ningekuwa nyumbani. Haswa ningekuwa nyumbani na familia yangu na mke na watoto wawili wavulana.
Aha.
Kwa sababu gani? Kwa sababu weekend siko kazini.
Naam.
Kwa hivyo ningekuwa nyumbani tu.
Kitu kimoja ambacho COVID imeondoa katika maisha yako ambao unakitamani sana kimoja ni gani?
Basi bana interaction na watu. Kutangamana na kina Kauleni, Mkangai. Unajua pia kazi, yani kazi kidogo pia inaonekana kwamba ni kuna mushkili, maana hakuna raha, wafanya watu hata kujumuiki na watu, yani huko tu yani bana hakuna raha bana.
Yeah. Yeah. Huko tu. Uko ovyo yani.
Alafu usitembelea watu kila saa uvaa barakoa, maisha gani
Aha. Kaka, ingekuwa leo si mtangazaji, ungekuwa ufanya nini?
Sasa mimi nilipokuwa darasa la ngapi, la 6 7, nilikuwa na azimia mambo matatu: aviation, nikuwe pilot, nikuwe wakili ama nikuwe mwanahabari.
Aha. Aha. Au vitu vitatu kwa mvipanga.
Vitu vitatu nilikuwa nimevipanga.
Lakini kwenye aviation wanavijiji walicheza ngoma kwenye moto nini?
Wadigo. Nashukuru Mungu kwa sababu gani najua? Kwa sababu niliangukia ile moja wapo kwa hivyo mimi wazungu wanasema I'm living my dream.
Yale ambayo ulikuwa unataka. Hata kama ni option 3. True story.
I'm living my dream.
True story.
Na sasa pale nilipofika na najaribu sasa kutafuta talanta. In fact nipo hata Standard Group nipo katika jopo lile la uteuzi side HR pia kutafuta talent, anchors, interviews.
Aha.
So nitafuta, ukiangalia hata most of my colleagues pale kwa desk ni vijana very young, very ambitious.
Naona, nawafahamu sana
Sasa nawapatia pia platform wajiinue, maanake mimi kuna jamaa aliniona na akajua huyu jamaa kuna kitu ambacho sasa kama jamaa aliniona, mbona mimi sitafute mtu?
ya kujienua ile. Usione mtu na.
Mbona sitafute mtu pale?
Kuna tetesi kwamba wewe ni Mkristo na jina lako tunajua ni Hassan Jumaa. Sasa wewe Muislamu, wewe Mkristo?
Mimi nimekulia kote kuwili.
Aha.
Nimekulia kote kuwili. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo na ni mara ya kwanza nakwambia Billy, sijaeleza mtu yote. Mimi nilipokuwa mchanga niliwapoteza wazazi wangu kwa mchanga sana.
Naam.
Nikatunzwa kwa children's home. Sasa kule kulikuwa wakati nilipokuwa najiunga nao, waliponichukua hakukuwa na nyumba ya Uislamu.
Ya dini. Aha.
Ile home ilikuwa Kristo. Sasa ule Kristo na msono akanibadilisha.
Ya, Christian home.
Sasa ndio nasema nimekulia kote kwamba kwingine nilikulia si kwa sababu nilitaka, lakini kwa sababu ya hali ilivyokuwa.
Ukakuwa. Na hali ilivyo. Naam, naam, naam.
Lakini mambo yako sawa.
So as in wewe huangalii kwamba wewe ni Muislamu Mkristo, wewe uko sawa.
Mimi siangalii, mimi niko sawa, siangalii.
Hivi unasaumu ama?
Waislamu wakifunga nafunga.
Oh, ikifika Krismasi washerekea.
Tunasherehekea. Yaani mimi sina no.
So, swali la mwisho, ujipate kwenye island. Uko na Mbona unacheka na sijauliza? Uko na Azziad.
Aziad.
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 Na nilimwona juzi.
Unamfahamu Aziad? Aha. Alafu na Lady B.
LB. LB.
Unamfahamu Lady B?
Namfahamu.
Kuradha uwe stuck na nani kwenye waya?
Haki ya Mungu wala. Mama, mama, mama.
Eh?
Wewe unataka nipate talaka wewe? Na mpokomo.
Hypothetically speaking. Hypothetically speaking.
Unajua dini yetu inaruhusu kama wanne. Mbona sasa sikae nao watu wawili? Au nauliza tu, mbona nisikae wote wawili? Mmoja huku mwingine huku.
Moja huku, dini ya kubali.
Kwa nini akubali bwana?
Nimeshukuru sana Hassan Jumaa kuweza kuongea nasi katika BillyNa.
Anytime, anytime.
Thank you so much bro.
Cheers, cheers.
Sawa, asante. Imekuwa BillyNa, umemsikiza Hassan Jumaa, hajaiambia mtu yote, exclusive habari za chini ya carpet na gumzo penzi ama gumzo pevu katika BillyNa. Subscribe kwenye YouTube channel yangu Billy Miya, Facebook, Instagram na Twitter Billy Miya, uweze kupata uhondo katika BillyNa.